Alisema watu waandamane na watu waliandamana, si mliona? Wengine walikuwa wanasema Wakamba hawezi andamana, wengine walikuwa wanasema Wakamba ni waoga, lakini si mliona? Na hiyo ukiona Mkamba ameandamana hakuna kitu imebaki sasa. Ruto ni finish. Nakwambia Mkamba wakati alitoka nje, hiyo ilikuwa ni message clear, hiyo ndio alikuwa amebaki. Na yeye alipigana, ati mliona alipambana na askari. Kwanza mimi kwanza kitu ya kwanza ningependa kwanza tuchukue hata kama Mr. Speaker sir, niitishe tu dakika moja tu ya kuomboleza wale waliuliwa.
Dakika moja.
Niliona kijana alipigwa risasi hapa Cooperative. Nilishuhudia na macho yangu, hata sijasikia huyo akitangazwa. Wale watu walikufa hii Kenya last Wednesday ni wengi, si wale tunaambiwa ati watu 10, ni more than hata 50. Maanake niliona hapa Cooperative, sikusikia akitangazwa na nilimuona na macho yangu. Kwa hivyo dakika moja tu tuwapatie heshima tafadhali. Tusimame tafadhali. Na kama uko na kofia toa. Asante. Naweza keti. Mimi nataka kuaddress issue ya maandamano na iwapo Raila atasema maandamano isimame. Kitu ya kwanza, Mheshimiwa William Ruto, you are the president. You are the commanding officer. Ambia askari wako wale wamewatuma. Manake wale niliona wakiua si wa hapa Villa, si wa hapa Embakasi. Huyo askari ni special wametumwa na ni ndani ya serikali. Na ile Raila amesema jana, mimi naisupport. Hao ni vijana wametolewa tu from nowhere. Walikuwa wamefukuzwa lakini wamepewa amri ya kuua. Juu hiyo niliona akiua direct. Hata hakuna ile ya kuficha. Tafadhali William Ruto, hii kitu itakuramba. Hii kitu itakuramba. Kumwaga damu ya wananchi wasio na hatia ni vibaya. Ulikuwa unalia wakati ule Uhuru alikuwa amekusukuma nje ya serikali, unasema serikali inafinya wananchi, utumia maaskari. Sasa hiyo umekalia pao, hata mwaka haijaisha umesahau. Tafadhali heshimu maisha ya watu, heshimu maisha ya raia. Raia mwenye anaandamana bila bunduki, anaandamana bila ghadhabu yoyote. Shida yake ni hiyo mswada umepeleka pale na unasema ati koti iharakishe kupitisha. Hiyo ni nonsense. We are suffering. Watoto wanalala nje. Juzi nimeshuhudia pale Cooperative hata nikasikia machozi. Mtoto ako na miaka chini ya miaka 2. Pale Cooperative enda pale utakuta amelala pale. Wanalala nje, nikapita hivi. Kuangalia nauliza jamii, huyu mtoto walikuwa wawili na kuna wengine wakubwa. Huwa analala tu hapo na usiku anaenda kujificha mahali hapo. Kenya iko mahali pabaya. Na wakati unajipiga kifua ukisema ati hiyo mimi nitatekeleza hiyo bill, you have to think twice. Kama huyo mtoto wakati wa Kibaki alikuwa anaambia chief, kamata yule mzazi hajapeleka mtoto hospitali, school, weka yeye ndani. Saa hii hata uzungumzii hiyo. Hao watoto kama hao hata kukula ni shida. Niliwauliza wanamkiamka mtakunywa chai wapi? Niliona huruma nikawaambia shika hii 50 na mwisho mdogo tu. Muende mkuje chai pale. Manake kama wamelala pale kwa baridi, hata mimi nikilala pale mimi kesho nakuwa mgonjwa. Na huyu mtoto analala pale nje. Na wewe unasukuma bill, hata unasema nitawakalia ngumu. Na yule mtoto amelala pale nje kwa chini ya miaka 2, hata huna haya. Hii serikali mnafaa kufikiria mara mingi. Na mkikaa pale, please, kama hamna maadvisors, hata kujeni hapa bunge la mwananchi. Tutawaadvise vilivyo. Na hii mali imefika saa hii, maisha ya mwananchi wa kawaida imebaki katika mikono ya raia wenyewe, Raila Amolo Odinga na mahakama. Tukisema ukweli, hii serikali haina huruma, na alibebea migongo ya maskini, akakaa pale na akatupa hiyo kazi ya maskini. Zaidi anawafinya. Sisi tunataka kumwambia, ikiwa unafikiri utakaa hapo milele, hiyo unajidanganya. Utashuka 2027 uko hapa chini. Ile maskini hiyo unabeba hivyo unabeba. Hao ndio utakutana na wao hapa. Wacha saa hii unalia ati wanaandamana. Hiyo itakuwa mbaya. Utakuwa unaweza fanya kampeni mahali popote. Utakuwa ukienda ni kazi ni ngumu. Na unadanganywa na hao watu kama Gachagua. Wanakuambia ati hataki handshake, usiongee na Raila. Na wakati ambapo mambo inaenda vibaya, hao wenyewe wakushauri. Saa hii tuko mahali pabaya.
Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiitisha maandamano isimame, kwanza ushuke mashinani, usikie wananchi wanasemaje. Juzi nimeona Wavinya Ndeti akijaribu kuongea akisema ati Ruto na Raila wakae chini na akina Kalonzo. Wananchi wakasema maandamano tutaendelea. Alisema maandamano haina haja, akaambiwa hapo hapo hiyo tunaendelea nayo. Kwa sababu wewe ukisema waende wazungumze, ajenda ya kwanza unga kwanza itakuwa wapi? Wakiongea hivi, hiyo unga alisema 70 ndio tunaingoja. Kama wamekaa kwa meza, tunangoja kwanza unga ikuwe ni 70. Hiyo ndio tutamwambia Raila sasa unaweza ongea na yeye. Lakini bila hivyo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, weka ngumu. Weka ngumu, sisi tuko hapa. Hata akitua tu, akitua hawezi maliza. Anafikiria ataua lakini hatamaliza. Na hii inakuja ni revolution. Watu walifikiria ati Wednesday watu watakuwa kidogo. Siku hizi hata hawaonyeshi Migori, hawaonyeshi Kisumu, hawaonyeshi huko mnaita Siaya. Naona wanakimbia Kisii, huko ni moto. Hapa juzi Machakos ya Mlolongo, si ndio ilibeba bendera? Ile last week ilikuwa ni wapi? Kisii. Next itakuwa ni wapi? Ujiulize. Ni huko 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 Eldoret. Uasin Gishu itakuwa mbaya. Na mimi nakwambia ukweli. Unaongoza mwananchi ambaye ako na njaa na huyu hawezi kusikiza hata ufanye nini. Hata kwa nyumba yako ikiwa hakuna chakula na unataka kutawala, utapata upinzani hata kwa mtoto yule mdogo. Hiyo ni ngumu. Kama tumbo haina kitu, hakuna kitu ataongea. Mheshimiwa Rais, tafadhali, wacha kudanganywa na hao watu wawili watatu na kuzunguka hapo. Sikiza mwananchi wa kawaida anasema nini. Mambo ya bilioni unasukuma na kifua, hata koti ipitishe, utakuwa na wakati mgumu. Utakuwa na wakati mgumu. Na wewe ulisema ukiweka Biblia chini, ati utaangalia mambo ya mwananchi. Saa hii ni kusema nitawanyorosha. Wewe ndio utakukalia ngumu. Tutakukalia ngumu, upende usipende. Na itakuwa ngumu kutawala hii nchi. Mimi nakwambia, umebaki miaka 4 na miezi, lakini ni ngumu tayari. Kwa hivyo rudi chini tafadhali. Na kama unafikiria wewe ni mwanaume, kumbuka kulikuwa na watu kama Nebukadneza na walijifanya kichwa ngumu. Walijifanya akina Farao, walifanya vichwa ngumu. Mwisho walifanya nini? Hata wao wataenda kula nyasi.
Order. Wabunge oye! Sasa mbunge, si unipe kingpin kutoka Ukambani. Juu Western tuko naye pale, Nyanza tuko naye hapa, si ulete Ukambani. Wakamba ni wangapi hapa? Huyo ametosha, ametosha, apewe kiti. Kuja, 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 kaa hapa, kaa hapa. Wewe ongea, ongea, ongea.
Asante sana.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, utaongea. Okay, Kingpin wa Western, ongea tu jambo moja kukaribisha huyu. Unajua yeye ndiye alitangulia. Si tumepata Kingpin wa Ukambani? Bas, ongea tu kitu moja umbariki tafadhali.
Oi, lero luno. Ninashukuru katika huo uwanja nilikuwa peke yangu. Nimepata ndugu yangu Gereza. Ameshika Nyanza. Mimi mwenyewe nimeshika Western. Ndugu yangu hapa sasa ndio huyu. Ameshika Ukambani. Ruto wewe, Ruto. Ruto wewe.
Asante sana Bwana Spika. Wabunge hoye. Taongea dakika 2 tu alafu unajua utapewa. Kwa majina ni Mr. Wesonga na kaunti ya Kakamega, na mimi ni upcoming MCA wa Imara. Na mniombee sana. Sipige makofi. Na tumesema sisi tunataka kufanya kitu inaitwa mapinduzi.